Mmefurahi? Mbunge oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, hapa tupo Isuna tukielekea Puma. Wananchi hao wana upendo, wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa sisi. Na kwa sababu wana mapenzi mazuri na Chama cha Mapinduzi, wakataka uwasalimie. Viongozi wengi wamepita, lakini wamekusimamisha kwa sababu wana imani wewe ndio katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa watani zangu tulieni. CCM oye! Hapa ndo jimbo anakotoka yule jamaa, ndo nyumbani hapa. Uongo kweli? Lakini wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, Rais Samia na wewe katibu mkuu wa CCM. Sasa kabla sijaendelea, niwashukuru, tunao viongozi wa mkoa, yuko mwenyekiti wa mkoa dada yetu Mlata.
Isuna oye! Isuna oye! Singida Mashariki ya CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa maendeleo oye! Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi oye! Na nyinyi wote oye! Na mimi je? Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kaka yangu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, nikukaribishe sana kwenye jimbo la Singida Mashariki, lakini kipekee katika wilaya ya Ikungi. Naomba nikuhakikishie kwamba katika jimbo hili toka tulipoingia 2019 jimbo halikuwa na maendeleo. Kwa miaka 4 ambayo miaka 3 ya Mama Samia, jimbo limebadilika kabisa kabisa kwa maendeleo. Sekta ya elimu, sekta ya afya, huduma za maji, umeme ambayo ilikuwa asilimia 24 leo ni asilimia 99. Vijiji 50 tuna vijiji. Lakini la pili, kata hii tulipo hapa ni kata kubwa. Kata hii pamoja na kuwa tumepeleka maji, lakini tuna changamoto ya maji kwenye vijiji vingi vya kata hii. Kweli. Niombe sana hilo, tuendelee kuomba. Tuliomba tupate visima na tumehakikishiwa kupitia mkuu wa mkoa visima vitatobolewa. Ninachoomba tu ni zile fedha za kuja kujenga miundombinu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa ni kata kubwa kama nilivyosema, 2019 tulivyoingia tukaanza mchakato wa kujenga zahanati. Zahanati tayari inatoa huduma lakini haitoshelezi. Kweli si kweli? Tunaomba Katibu Mkuu, kwa kuwa umeweka baraka kwenye hii kata ya Isuna, tunaomba kituo cha afya, kamwombe Mama Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katika kata hii tuna changamoto tu ya barabara za kwenda kwenye vijiji. Tuna madaraja yanatutesa kutoka hapa.
Kwenda kitongoji cha Manjaru wanashindwa kwenda moja kwa moja, wanazungukia Nkui, wanaomba wawekewe daraja pale katikati ili wapate barabara. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na hizo changamoto ambazo tuzonazo, naomba nikwambie kata hizi za jimbo la Singida Mashariki mambo yamebadilika kabisa. Miradi mingi tuliyoletewa hatujawahi kupata fedha, tumepata zaidi ya bilioni 15 katika muda wa miaka 5. Mama Samia ameupiga mwingi mpaka unamwagika. Sisi wana Singida Mashariki, ahadi yako kwetu kwako, tutakapofika 2024 tutampa heshima kubwa Mama Samia kwa kumpa vijiji vyote vile. Lakini la pili, 2025 sisi hatuna deni na Mama Samia, na Mama Samia ana deni na sisi. Tutampa kura nyingi za kishindo ili tuweze kuhakikisha mama anabaki madarakani miaka 5 mingine. Sema mitano mingine. Katibu mkuu anataka aone wale wanaosema mitano mingine wanyoshe mikono. Mitano mingine kwa Mama Samia, CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, la mwisho naomba nikwambie, kwa kawaida utitiri huwa unamsumbua kuku kwa wakati fulani, lakini kuna kipindi kuku lazima aendelee kula chakula, utitiri haumsumbui. Yule mpiga kelele ni kama utitiri kwenye jogoo. Sisi tunamudu kwa sababu ni mtoto wetu wenyewe. Ukifika wakati tutakaa naye ndani, tutamweleza Mama Samia ndio habari ya mjini, tumpe kura kwa ajili ya maendeleo ya kweli.